Kwa kawaida siku imegawanyika katika majira mawili, yani usiku na mchana, masaa 12 mchana na masaa 12 usiku. Katika majira ya mchana, huu ni wakati ambao ulimwengu unaoonekana kwa macho ya kawaida huwa unakuwa na nguvu, na ndiyo maana nuru ya jua huangaza katika maisha ya wanadamu. Huu ni wakati ambao wanadamu mbalimbali hujikita katika shughuli zao za kila siku. Nuru inapotoweka na kiza kikatawala katika uso wa dunia, huitwa usiku. Usiku ni wakati ambao ulimwengu wa kiroho huwa unakuwa na nguvu katika uso wa dunia, na huu ni wakati ambao baadhi ya mambo hautakiwi kuyafanya, kwani kama utadiriki kuyafanya mambo hayo, yapo mambo ya ajabu ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako, kwani unakuwa umeruhusu negative energy iingie katika maisha yako. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia mambo matano ambayo hautakiwi kuyafanya katika wakati wa usiku. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na mambo hayo, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo matano ambayo hautakiwi kuyafanya wakati wa usiku unapoingia. Namba 1, usiziache nguo ambazo huwa unazivaa zikiwa nje ya nyumba yako. Nuru inapotoweka na kiza kikatanda katika uso wa dunia, ulimwengu unaoonekana hupoteza nguvu yake na ulimwengu usioonekana huwa na nguvu zaidi katika uso wa dunia. Wapo baadhi ya wanadamu wenye kawaida ya kuacha nguo zao nje ya makazi yao kutokana na sababu mbalimbali. Wapo baadhi ya wanadamu wenye kawaida ya kufua nguo zao na kuzianika katika kamba ambazo wamezifunga nje ya makazi yao na kisha huziacha nguo hizo mpaka siku inayofuata. Lengo ni kutaka nguo hizo ziweze kukauka vizuri. Laiti wangeijua ni siri gani ambayo hutokea katika nyakati za usiku, hasa kuanzia usiku wa manane mpaka saa 10 alfajiri. Watu hawa wangekuwa wanazitoa nguo zao na asubuhi wangezirudisha na kuendelea kuzianika ili jua liweze kuzikausha. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, wakati wa usiku ulimwengu wa kiroho huwa unakuwa na nguvu zaidi, kwani milango yote inayofunga na kuzuia nguvu za kiroho katika ulimwengu hufunguka. Kwa hivyo ni wakati ambao roho mbalimbali hurandaranda katika uso wa dunia. Kunakuwa na nguvu kubwa ya positive pamoja na negative energy, jambo ambalo linaweza kutokea endapo utaziacha nguo zako nje. Negative energy au nguvu za giza zinapokuwa zina randaranda katika maeneo mbalimbali, kuna baadhi ya roho ambazo zinaweza zikabaki katika nguo zako. Utakapozivaa nguo hizo, itakuwa ni sababu mojawapo ambayo itapelekea mikosi kuanza kutokea katika maisha yako, ikiwepo kuifubaza ama kuizima kabisa nyota yako. Unaweza ukajikuta mikosi inaanza kutokea na haujui sababu yake ni nini. Kama una kawaida ya kufua nguo zako na kuziacha nje mpaka inapofika asubuhi, ikomeshe tabia hii mara moja, kwa sababu inawezekana mikosi mbalimbali ambayo imekuwa ikitokea katika maisha yako inatokana na kitendo hicho, kwani wakati mwingine hata milango yako ya mafanikio inaweza ikajifunga, kwani nguo zako zinakuwa zimeingiliwa na roho zitokanazo na ulimwengu wa kiza. Lakini pia huu ni muda ambao wachawi huutumia kwa ajili ya kufanya shughuli zao, hivyo watakapozikuta nguo zako nje, kama wanaitamani nyota yako, wataziwekea nguvu za kishirikina, na utakapozivaa nguo hizo, amini usiamini, zoezi la kuiba nyota yako litakuwa limekamilika. Namba 2, usipige mluzi wala kupuliza firimbi katika wakati wa usiku. Unapokuwa katika wakati wa mchana, huu ni wakati ambao unaweza kufanya kitu chochote unachojisikia, ikiwa ni pamoja na kupiga filimbi pamoja na miluzi. Unapofika katika wakati wa usiku, huu ni wakati ambao ni lazima uache kufanya baadhi ya vitu na baadhi ya vitu uanze kuvifanya. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuacha kuvifanya ni kupuliza filimbi pamoja na kupiga miluzi. Kwa mujibu wa imani ya Wakorea pamoja na Wachina, inaaminika mizimu hupendelea kuwafuata au kuwaingia wanadamu wanaopiga miluzi au filimbi katika nyakati za usiku. Hivyo, kama utakuwa unatembea ama utakuwa umekaa katika sehemu fulani na kisha ukawa unapiga miluzi ama kupuliza filimbi, mizimu inaweza kuingia ndani yako. Ama wakati mwingine kama unatembea ukielekea nyumbani kwako, kwa sababu mizimu inavutiwa na filimbi au miluzi unayopuliza, mizimu itakufuata mpaka katika nyumba yako na utakuwa umeikaribisha mizimu katika nyumba yako. Hivyo unaweza ukashangaa mambo ya ajabu yanaanza kutokea katika makazi yako. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni vema kuepuka kupuliza miluzi pamoja na filimbi katika wakati wa usiku. Namba 3, kamwe usilale bila kufanya ibada katika wakati wa usiku. Inawezekana kutokana na shughuli zako ambazo unazifanya katika wakati wa mchana, wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao huwa wanachoka sana. Unajikuta unaporudi katika makazi yako, unajitupa kitandani, unakuja kuzinduka wakati wa asubuhi. Lakini haijalishi umechoka kwa kiwango gani, laiti ungeijua siri ambayo inaendelea katika wakati wa usiku, usingekuwa ukifanya hivyo. Usiku ni wakati ambao milango ya kiroho hufunguka, hivyo roho chafu huwa na nguvu zaidi, kama ambavyo roho safi huwa na nguvu zaidi. Inategemea wewe utalala ukiwa katika hali gani. Kama utalala bila ulinzi, kumbuka nguvu zitokanazo na roho chafu huwa zinakuwa na nguvu zaidi, tunaita negative energy. Kama utalala bila kufanya ibada, ni rahisi nguvu hizo kuingia na kutawala katika makazi yako, lakini pia zinaweza zikakuvaa na kupelekea uanze kuandamwa na mikosi na umaskini ambao haukuwahi kuutarajia katika maisha yako. Lakini unapofanya ibada kabla ya kulala katika wakati wa usiku, unakuwa umeikaribisha nguvu ya Mwenyezi Mungu katika nyumba yako. Kumbuka, Mwenyezi Mungu ana nguvu isiyoweza kushindwa na nguvu yoyote iliyo katika ulimwengu ama nje ya ulimwengu, kwani yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Hivyo utakapojikabidhi mikononi mwake kabla ya kulala katika kitanda chako, utakuwa salama. Ulinzi utakuwa thabiti katika nyumba yako. Hakuna mchawi, mizimu wala aina yoyote ya nguvu inayoweza kukudhuru ama kuizunguka nyumba yako. Ninakushauri, hakikisha kabla haujalala, kwa kuwa wakati wa usiku ni muda ambao wachawi, mizimu na majini hujikita katika shughuli zao kwa kurandaranda katika maeneo mbalimbali ya uso wa dunia. Hakikisha unajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwani utakapofanya hivyo hakuna chochote kinachoweza kusogea karibu na wewe. Utakuwa salama siku zote za maisha yako. Namba 3, epuka kuweka kioo karibu na kitanda ulicholala. Kutokana na sababu za urembo na utanashati, asilimia kubwa ya wanadamu wana kawaida ya kuviweka vioo katika vyumba vyao vya kulala. Dressing table ni miongoni mwa vifaa ambavyo watu wamevipa umuhimu mkubwa katika vyumba vyao vya kulala, kwani wanafanya hivyo ili wanapotaka kwenda katika maeneo mbalimbali, baada ya kumaliza kuvaa nguo wajitazame kama wamependeza au la. Pamoja na kuwa ni muhimu kuwa na vioo katika makazi yetu, lakini ni vyema tukazingatia ni sehemu gani ambazo tunavihifadhi vioo hivyo. Kama mwanadamu ataweka kioo karibia na kitanda chake, kwa sababu usiku ni muda ambao wachawi, mizimu na majini huendesha shughuli zao, na kioo ni miongoni mwa vifaa vinavyotumiwa na wachawi kwa ajili ya kuingia katika makazi ya watu ama kuiba taswira za watu wengine. Kioo ambacho umekiweka karibia na kitanda chako kinaweza kikatumiwa na wachawi kwa ajili ya kuiba taswira yako, na wachawi wanapoenda kufanya shughuli zao watatumia taswira yako katika shughuli zao. Vivyo hivyo, majini na mizimu vinaweza vikaiba taswira yako na kwenda kuitumia katika shughuli zao. Wakati mwingine hata nyota yako Inaweza kuibiwa ama kuchafuliwa kwa kupitia kioo ambacho umekiweka karibu na kitanda chako. Ninakushauri kama wewe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kuwa salama katika maisha yao, unapolala kiweke kioo mbali na wewe, au kama unashindwa tumia kitambaa kukifunika kioo, kwani utakapofanya hivyo utakuwa salama. Utazuia wachawi kuingia katika makazi yako, lakini pia utazuia wachawi kuiba taswira yako na kwenda kuitumia katika shughuli zao. Namba 4, unapofika wakati wa usiku, epuka kuandika jina lako au jina la mtu yeyote ambaye hautamani afikwe na matatizo kwa kutumia kalamu yenye wino mwekundu. Miongoni mwa imani ambazo zinaaminiwa na baadhi ya jamii katika hii dunia ni kwamba unapotumia kalamu yenye wino mwekundu kwa kuandika jina lako au jina la mtu mwingine katika wakati wa usiku, ni jambo ambalo linaweza kuleta bahati mbaya katika maisha ya mtu ambaye umeliandika jina lake kwa kutumia kalamu yenye wino mwekundu. Kitendo cha kuandika jina lako au kuandika jina la mtu fulani kwa kutumia kalamu yenye wino mwekundu kinaweza kikapelekea laana, mikosi, umaskini, wakati mwingine hata kifo. Hivyo unapoingia wakati wa usiku, epuka matumizi ya kalamu yenye wino mwekundu kwa kuandikia jina lako au jina la mtu yeyote ambaye hautamani afikwe na matatizo katika maisha yake. Namba 5, inapofika wakati wa usiku, usiliweke chini begi ambalo huwa unalitumia katika shughuli zako za kila siku. Kwa mujibu wa imani ya Kichina, inaaminika mwanadamu anapoweka chini begi au mkoba ambao huwa anautumia katika shughuli zake za kila siku, katika ulimwengu wa roho inamaanisha kuweka chini ama kuutupa utajiri, ama ni ishara ya kupoteza fedha. Kwa sababu hiyo, kama utakuwa na tabia ya kufanya hivyo, unaweza ukajikuta katika shughuli zako unapata hasara kila siku, au wakati mwingine inaweza ikawa ni ishara ambayo inapelekea milango yako ya mafanikio kujifunga. Hivyo, kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao hawatamani haya yaweze kutokea katika maisha yao, hakikisha unapotaka kulihifadhi begi au mkoba ambao huwa unautumia katika shughuli zako za kila siku, hifadhi katika sehemu nzuri. Usifike nyumbani kwako na kutupa chini, hasa katika wakati wa usiku, kwa sababu itakuwa ni kama unaifunga milango ya mafanikio kwa mikono yako mwenyewe. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Nikutakie wakati mwema.